Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameonyesha kutoridhishwa na utafiti maalum juu ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili, jambo linalochangia kutokuwepo kwa utafiti sahihi wa watumiaji fasaha wa lugha hiyo. Kutokana na hilo, Rais Shein amewataka watendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar kuhakikisha wanatilia mkazo suala la utafiti wa Kiswahili visiwani humo ili kuimarisha lugha hiyo. Naima Haji na taarifa zaidi.
Dr. Shein ameyasema hayo wakati akizindua kongamano la pili la kimataifa la Kiswahili visiwani Zanzibar ambalo limeshirikisha nchi zaidi ya 6 duniani. Amesema suala la utafiti ni suala muhimu, hivyo kupitia bajeti ya mwaka 2018-2019 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetenga jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kufanywa kwa utafiti mbalimbali ikiwemo wa lugha ya Kiswahili.
Tafiti zitakazofanywa zitachangia sana kutoa maarifa mapya kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili na kujifunza matumizi fasaha ya lugha yetu hii. Hali hiyo itapunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo liliopo la kulazimisha kutoa misamiati tu bila kurejea katika usuli wa lugha yenyewe ya Kiswahili.
Hata hivyo, Dr. Shein akavigeukia baadhi ya vyombo vya habari vinavyobadilisha matamshi ya lugha ya Kiswahili katika vipindi vyao mbalimbali na kuvihimiza vyombo hivyo kufuata misingi ya utangazaji wa lugha ya Kiswahili fasaha pasi na kupotosha umma.
Sasa maswali maneno haya ya Kiswahili wengine wanaharibu, baada ya kukiendeleza wanataka kuturudisha nyuma kwa kutoa maneno ya kwao wenye na hamnayo.
Shabaha kuu ya kongamano hili ni kujadili fursa na changamoto za uchapishaji wa miswada ya vitabu ya Kiswahili.
Nao washiriki wa kongamano hili wamesema kufanywa kwa kongamano hilo kutakuwa ni chachu ya kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi.
Wakifanya kongamano hapa, wakianza kuyachambua maneno, wakajua umuhimu wa lugha na vijana wakapata kusikia, basi ndio wataweza kufahamu Kiswahili.
Mwandishi anapoandika na ikiwa haeleweki vizuri katika maandishi yake, publisher au mchapishaji anamsaidia, anamuongoza na anamsahihisha.
Na umuhimu wa kongamano hili katika kukuza na kutangaza lugha ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameliagiza Baraza la Kiswahili Zanzibar kuhakikisha linafanya kongamano kama hili kila mwaka. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.